Tena kuangalia maneno ya Mungu yao yanasema nini kuhusu maisha ya milele. Ni nani wa kutupa? Je, ni Yesu ama ni Mungu Yahweh? Amen.
Amen.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura 17 mstari wa 3. Karibu msomaji wetu, tusome kitabu cha Yohana. Tuangalie jinsi gani Yesu mwenyewe alisema. Je, alijiita kuwa yeye anaweza kutupa maisha ya milele ama alijua kama yupo Mungu ambaye anaweza kutusaidia? Amen.
Amen.
Tunasoma kitabu ya Yohana Mtakatifu 17 kusoma 3 inasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Amen.
Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Hapa ndo penyewe ambao anatuambia kuwa kupata uzima wa milele lazima kwanza tumjue Mungu Baba Yahweh. Amen.
Amen.
Yesu hawezi kupatia uzima wa milele kamwe kabisa, lakini unapomjua Mungu Baba Yahweh, na hapo ndo utapata uzima wa milele. Na kumjua ni kujua kumuomba yeye peke yake na kushika sheria zake na kuenenda kadri ya mapenzi yake. Unapofanya hayo yote kwa kuacha kuabudu kiumbe, na ni kweli utapata uzima wa milele. Japokuwa mtu anatoka huko na huko anakuja na mambo ya ajabu, anafanya maishara, miujiza, lakini kama hamwabudu Mungu Yahweh, hapo hakuna uzima wa milele.
Amen.
Hata wanafufua wafu au wanatembea huku na huku, hakuna uzima wa milele wote ambao anaweza akakusaidia.
Amen.
Ni zile tu ishara tu anakuonesha, lakini hamna lolote lile. Amen. Kwa hiyo ni kwetu wa Kristo kusimama kwa kumwabudu Mungu Yahweh peke yake.
Amen.
Tusitegemee viumbe wala usitegemee zaidi mtumishi wako, wala usiangalie huku na huku. Mwangalie ni Mungu Yahweh peke yake ndio ana uwezo wa kukupa uzima wa milele. Ni yeye peke yake tu. Tukienda kuangalia tena kitabu cha Mathayo sura 20:23. Tuangalie jinsi gani Yesu alivyosema hapo. Karibu.
Tunasoma Mathayo 20 mpaka 20 kusoma 23. Tunasoma kwa jina la Yahweh, inasema, akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Amen.
Amen. Yahweh asifiwe sana. Hapo ni Yesu alikuwa anawaambia, kuna mama alikujaga na ndugu wawili, anawaambia kamata mtoto wangu mmoja umweke mkono wa kushoto na mwingine mkono wa kulia.
Amen.
Lakini Yesu alikataa, alisema mimi sina huo uwezo. Amen.
Amen.
Sina uwezo wa kusema naweza nikaweka huu mkono wa kushoto wala mkono wa kulia. Ambaye ana huo uwezo ni Mungu Yahweh peke yake. Ndio anaamuaga wewe nitakuweka hapa na wewe hapa.
Amen.
Yaani kataa, hana huo uwezo kabisa.
Amen.
Kwa hiyo unapomwabudu Yesu ni kama unapoteza muda wako bure, kwa sababu hata kusaidia maisha ya milele, kwa sababu na yeye alijinyenyekeza mpaka akayatafuta ili ayapate. Amen. Na ni kwetu na sisi wa Kristo kusimama, kuamuka katika usingizi.
Amen.
Tumelala sana, lazima tuamuke kwa kumwabudu Mungu Yahweh peke yake. Tuamuke kwa kuacha kuabudu viumbe, kwa kuacha kumtegemea Yesu, hata kupa maisha ya milele kamwe, kwa sababu na yeye alisema kuwa hana huo uwezo.
Amen.
Ambaye kuna uwezo ni Mungu Yahweh peke yake. Yahweh endelee kuturehemu sana kabisa. Tusimame wa Kristo kwa kumwabudu Mungu Yahweh peke yake. Amen. Maana ni yeye peke yake muweza, ni yeye peke yake anaweza kutupatia maisha ya milele.
Amen.
Baraka, uhuru, vyote vinatoka ni kwake peke yake. Hakuna mwingine zaidi yake yeye. Na ndio maana alikataa kuwa hachanganyiwi na chochote kile, ni yeye peke yake Mungu ambaye anaweza kila kitu. Tuendelee kumtegemea na kumwangalia tu peke yake. Tuangalie jinsi gani alivyokuwa anawashauria wana wa Israeli. Karibu tusome kitabu cha Walawi sura 18 mstari wa kwanza mpaka 5.
Kitabu ya Walawi 18 kusoma 1 mpaka 5. Tunasoma kwa jina la Yahweh. Yahweh akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli, waambie mimi ndimi Yahweh Mungu wenu, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri zao, au mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Yahweh Mungu wenu.
Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Yahweh. Amen.
Yahweh atukuzwe sana.
Amen. Amen.
Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni mashauri ambayo Yahweh alikuwa amempa Musa waambie wana wa Israeli, lakini leo ni kwetu sisi watu wa mataifa. Ni kwetu sisi wa Kristo leo. Je, unamwabudu Mungu yao na kuzishika sheria zake na kuenenda katika hukumu zake? Bado unaabudu kiumbe chake, lakini hapa anatushauria kuwa tumwabudu yeye peke yake na pia na kushika sheria zake na kufuata hukumu zake. Maana ndio ile kuenenda kadri yeye mwenyewe anapenda. Ushike sheria zake, na sheria ya kwanza ambayo ni kubwa sana ni kumwabudu yeye peke yake tu. Halinganishi wala fananishi na chochote kile. Na unapoenenda katika hukumu zake, hukumu zake ni ile kuenenda kwa yale yote ambayo anataka. Kufuata sheria zake ziko nyingi sana, lakini Wakristo wanasema agano la kale liko huko huko mbali kabisa. Tunafuata tu ni agano jipya. Lakini agano la kale ndio mko sheria mingi sana za Mungu yao. Hata Yesu mwenyewe alizifuata zile sheria, na ndio maana alipata maisha ya milele.
Amen.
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 Ukidharau sheria za Mungu yao uko mbali sana na upendo wake. Lakini unapozishika na kuzifanyia kazi utapata uzima wa milele, kwa sababu na neno lake linatushauria kuwa mwanadamu ataishi kwa hizo. Lakini we bila kuzifata maisha yako yatakuwa hayana msimamo wowote ule. Utaishia tu ni baraka baraka baraka, na ukifa hauendi popote pale. Amen. Lakini unapozishika na kuzifanyia kazi lazima utasimama imara, hata unapokufa ujue kama utaishi. Maana hapa duniani si ni wapitaji tu, tunakaa kwa muda kidogo tu. Watu wengi wanajidanganya, lakini tunakaa kwa muda kidogo tu. Utabarikiwa mapesa, manyumba, magari, lakini vyote ni vya muda kidogo. Maisha ya milele ambayo tunao ni kwa Mungu Yahweh peke yake, ambaye ana uwezo wa kumpa kila mtu maisha. Kwa hiyo lazima tusimame kwa kumwabudu na kuenenda katika njia zake, kufuata sheria zake na hukumu zake, na tutabarikiwa sana. Amen. Ni kwetu kuamuka, watu wa mataifa, watu wa Kristo, tuamuke.
Amen.
Tuamuke wa Kristo, tuamke kwa kumwabudu Mungu Yahweh. Ni muda mrefu sana tumelala. Ni muda mrefu tunaabudu kiumbe chake, lakini ni muda sasa wa kuamuka ili tupate kumtukuza yeye peke yake na kumsifu. Yahweh ni Mungu mwema, anatuwezesha, anatuonea sana huruma, anatulinda, anatulisha.
Amen. Amen.
Japokuwa watu wengi hawajajua kumwabudu, lakini anaendelea kuwakumbatia tu. Tuangalie ni huruma gani ambayo iko nayo kwetu. Amen. Na sisi tujinyenyekeze na kusimama na kumwabudu yeye peke yake, ili hata ukifa leo ujue unaenda wapi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nenda kusoma tena katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 7.
Tutasoma Matendo ya Mitume
Sura ya kwanza.
1:1 kusoma 6 mpaka 7 inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Amen.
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 Yahweh atukuzwe sana.
Amen.
Hapa Yesu alikuwa anamuuliza, je, ndio wakati utakia kuleta ufalme sijui?
Amen.
Akasema hapana, si vyenu kujua, kwa sababu na yeye alikuwa hajui kitu. Je, kama kweli haiko na uwezo wa kukupa maisha ya milele, kwa nini alijibu vile? Kwa sababu na yeye hajui. Alikuwa anajua kwa ni Mungu yeye peke yake ndio anajua kila kitu. Kama iko na ule uwezo wa kukupa maisha ya milele, angejua vyote.
Mhm.
Ni kama Yesu alimuita mwema, akakataa akasema hapana, mimi sio mwema. Aliye mwema ni mmoja ambaye ni Mungu peke yake. Hata Yesu alikuwa anajua kwa ni Yahweh tu peke yake tu ndio muweza wa kila kitu. Yeye ndo anajua kila kitu.
Amen. Amen.
Maswali mengi alikuwa anamuuliza na akataa, anasema mimi hiyo sijui. Mwisho wa hicho kitu mimi sijui, anayejua ni Mungu Yahweh peke yake. Kwa hiyo Wakristo tujifunze sana na tusimame kwa kusoma neno.
Mhm.
Unaposoma neno litakufungua akili zako na Mungu ataendelea kubariki na atakuongoza na Roho wake ili apate kukufundisha zaidi. Ujue kumwabudu peke yake. Tusimame kwa kumsifu na kwenda kumwabudu, na tutafute kabisa kupata uzima wa milele. Usitafute tu baraka. Baraka ni za hapa hapa, zitapita. Utabarikiwa magari, manyumba, utapata baraka nyingi sana, lakini ukifa je, utaenda wapi? Ni jambo la kujiuliza sana, ukifa utaenda wapi? Uko mtumishi unasimama mbele ya Wakristo unatangaza neno.
Amen.
Je, kweli unatangaza, unajua ni nini unachokihubiri?
Ndio.
Unamwabudu Mungu yao au unamwabudu Yesu? Yesu atakupa uzima wa milele kamwe.
Utaikala na ubiri tu pale, lakini uzima wa milele hutapata kama hujajua kumwabudu Mungu Yahweh peke yake. Amen.
Amen.
Lazima tusimame kwa msingi wa kumwabudu Mungu Yahweh peke yake, ndiye anaweza, ndio ana uwezo wa kukupa maisha ya milele tu, hakuna kiumbe kingine, kwa sababu Yesu vitu vingi alikuwa ajui.
Amen.
Yeye sio Mungu, alikuwa ni mwanadamu. Lakini angelikuwa anajua, angelikuwa anawaambia mimi najua ni hiki na hiki.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa anajua, alikuwa anakataa, sio vyenu kujua. Hivyo ni vyenye Baba amepanga, maana ni Mungu peke yake ndio kuna mpango wa kila kitu. Kwa tusimame kwa kumwabudu Mungu ya peke yake ndio anaweza.
Amen. Amen.
Na yeye peke yake ndio kuna uwezo wa kumpa mtu maisha ya milele. Hakuna mwanadamu ambaye kuna uwezo wa kumpa mwenzake mwanadamu maisha ya milele, hakuna.
Amen.
Ya hapa duniani mwanadamu mwenzako anaweza akakusaidia, lakini ya uzima wa milele ni Mungu Yahweh peke yake.
Amen. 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 Amen.
Tenda kusoma tena kitabu cha Yohana 15 mstari wa 10.
Tunasoma kitabu ya Yohana Mtakatifu 15 kusoma 10. Tunasoma kwa jina la Yahweh. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Amen.
Yahweh atukuzwe sana.
Amen. Amen.
Mashauri ambayo Yesu alikuwa anawapa watu, zile amri ambazo alikuwa anafundisha ni zenye na yeye alifundishwa na akajua kama ni za Mungu Yahweh peke yake. Alikuwa hana lake la kusema eti na mimi nilitunga amri zangu, hapana. Alikuwa anafundisha zile zile za Mungu Yahweh, na ndio maana yeye alizishika, na ndio anatushauria na sisi tuzishike zile zile, kwa sababu ndio zitatusaidia. Na Mungu atakaa ndani yetu, Yahweh atakaa ndani yetu tunapozishika, na ule upendo wake utakuwa pamoja nasi na atatupatia uzima wa milele. Kwa kweli Yesu alitafuta sana uzima wa milele kwa machozi, kwa ziki, kwa shida, kwa mateso alitafuta na aliupata kwa sababu alijinyenyekeza. Alishika amri za Mungu Yahweh.
Amen. Amen. Amen.
Lakini bila kuzishika wewe hakuna chochote utakachopata.
Amen. Amen.
Utabakilia tu kulilia baraka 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 na unaishia hapa hapa chini ya jua. Ukifa unapotea kabisa.
Amen.
Lakini kama unamwabudu Mungu Yahweh utaendelea kuishi milele na milele. Amen.
Amen. Amen.
Tujifikirie kuishi milele yote kuliko kuishi tu muda mfupi sana hapa chini ya jua, ambao ni kamuda kadogo tu tunaishi. Ni madakika, ni masaa, lakini kule mbinguni ni uzima milele na milele.
Amen, amen.
Tujifunze kumwabudu Mungu Yahweh peke yake ndiye anaweza. Yahweh endelee kubarikiwa sana.
Amen.
Mataifa tuamke kabisa, tusimame, tumelala sana usingizi. Lazima tusimame kwa kumwabudu Mungu Yahweh, tuamuke katika yote ambayo tulifunzwa. Usiangalie sema mbona walianza ubiri tangia zamani, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Angalia ile nyoka ambayo Musa alikuwa amesimamisha ni kama miaka na miaka. Lakini kipindi mfalme mwingine alikia kuingia ndo akaja akaivunja akaitoa. Ni miaka mingi sana. Mungu anakuwa na mipango yake kila wakati anapopanga na anatenda. Amen.
Amen, amen.
Mpango wake ukifikia kutimiza neno lake lazima atalitimiza. Yahweh ni mwaminifu. Na leo sasa ni wa mwisho hivi tunaamuka.
Amen.
Usiangalie aseme hapa na wanasema hivi na hivi. Soma maandiko yako wazi. Hizo zote ni verses ziko ndani ya Biblia. Soma. Usikalie tu agano la kale, hapana. Enda na agano jipya, soma Biblia yote nzima uelewe. Jifunze kwa unasoma Biblia. Wende ufundishe wa Kristo maneno ambayo yatawasaidia uzima wa milele. Sio baraka tu. Baraka sio kitu, ni bure hapa chini ya jua, vitabaki hapa hapa. Lakini msaidie mtu kupata uzima wa milele. Amen. Msaidie ndugu yako kumjua Mungu Yahweh peke yake.
Amen.
Yahweh endelee kutusaidia sana.
Amen, amen.
Napenda kusoma pia kitabu cha Marko sura 10, 17, 21.
Tunaenda kusoma Marko Mtakatifu kwa jina la Yahweh, sura 10 kusoma 17 mpaka 21 nasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamwambia, akamkazia macho, akampenda, Akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Amen.
Yawe atukuzwe sana.
Amen.
Hapa ni kipindi Yesu alikutana na niko namuuliza kuhusu, anamwambia mwalimu, anasema mimi sio mwema.
Amen.
Aliye mwema ni mmoja tu ambaye ni Mungu Yahweh. Amen.
Amen.
Akamuuliza juani kama mtu anataka kupata uzima wa milele afanye nini? Akamuuliza, je, unazijua amri? Kwa sababu Yesu alizijua, alizishika, na ndio maana na yeye alijua kuwa bila kuzijua amri za Mungu hawezi ukapata uzima wa milele. Bila kufuata sheria za Mungu yao hawezi ukapata kama uzima wa milele. Lakini aliposimama kwa kujua vile, ndio akaanza kumtajia lazima uache hiki na hiki na hiki, na unapofanya hayo yote uende uze na mali yako kisha unifuate.
Amen.
Lakini yule mtu, kwa sababu watu wengi wanategemea ni mali tu, anajua yeye ni mali tu, yeye ni tajiri, yeye ni bara, kila kitu iko nacho. Vile vyote sio bure, lakini tu kwa kujua kuwa kweli mimi nazishika sheria za Mungu Yahweh, nazishika na ninamwabudu yeye peke yake na kuenenda kadri ya mapenzi yake, kwa kweli utapata uzima wa milele. Lakini Yesu pale alikuwa anamzungumzia juu ya kujua yeye hana lolote lile, na yeye sio mwema kwa sababu hajui kitu. Mtu mwema ni yule ambaye anajua mambo yote, na ambaye anajua mambo yote ni Mungu Yahweh peke yake.
Amen. Amen.
Yesu alikuwa hajui kitu, ndio maana alikuwa akimuuliza mwingine anakataa, anasema mimi sijui hivyo. Na ndio maana nikataa, mimi sio mwema, aliye mwema ni Mungu peke yake ambaye ni Yahweh. Amen. Na unazijua amri upate uzima wa milele.
Amen.
Ilibidi aanze kumfundisha pale. Akaanza kumtajia pale, kwa sababu na yeye alijifunza zile, alizifanyia kazi na mpaka akapata uzima wa milele. Ni kwetu wa Kristo kujifunza sheria za Mungu Yahweh, kujifunza amri zake. Hizo zitatusaidia sana kwa kujua jinsi gani ya kutembea kadri ya mapenzi yake. Tusiwe watu wa kwenda tu, unafika kanisa unaimba, mnaabudu, mnarudia, hamjui ni nini kenye mnafanya.
Mm-hmm.
Lakini unapomwabudu Mungu yao utajua kwa kweli hapa ninamtegemea ni Mungu mmoja tu ambaye atanisaidia hata maisha ya hapa chini ya jua, hata ya huko juu mbinguni atanisaidia pia. Kwa sababu yeye ndio kuna uwezo wa maisha ya kila kiumbe.
Amen.
Yeye ndio muamuzi wa kila mtu. Anamweka kila mtu penye anapenda kumuweka. Kwa hiyo lazima tumtegemee na kumwangalia yeye peke yake. Kila kitu kinatoka ni kwake. Ukihitaji baraka atakubariki, lakini kwanza ujue kwanza kumwabudu yeye peke yake.
Amen. Amen.
Achana kuabudu kwanza viumbe, ujue kwanza kumwabudu tu. Yeye ndiye atakupatia maisha ya milele.
Amen.
Hakuna mwingine mwenye kuna uwezo, wala hakuna kiumbe chochote kile ambacho kiko na uwezo wa kumpa mwanadamu maisha isipokuwa Mungu yake peke yake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tuendelee kumwabudu na kumsifu na kumtukuza, pia atatusaidia.
Amen.
Tena kusoma tena katika kitabu cha Mathayo 7:20-23.
7:20-23 kwa jina la Yahweh inasema, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Hapa wanatuambia kuwa tutatambua kwa matendo yao, na sio kila mtu ambaye anamuita, ambaye alikuwa anamuita Yesu Bwana Bwana ndiye atakaye urithi ufalme wa mbinguni. Na wengi watakuja kusema Bwana, mimi nilikuwa nafanya hiki na hiki nafanya hiki na hiki, lakini anasema tuendelee, msomaji wetu tuendelee.
Wengi wataniambia siku ile ya Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Amen.
Yawe atukuzwe sana.
Amen.
Watu wasijidanganye aseme kwa sababu namuombaga Yesu nafanya miujiza watu wanapona, nafanya miujiza watu wanabarikiwa, kisha siku ya mwisho utamwenda sema Bwana Bwana, nilikuwa nahitaji jina lako, naponya watu, nafanya hivi na hivi.
Amen.
Alisema atawaambia ondokeni kwangu siwajui. Jambo hamkuyatenda mapenzi ya Mungu Baba yao. Amen.
Amen.
Lazima yake na kujua kama ni yeye pekee ndo ana uwezo wa kukupatia maisha ya milele.
Amen. Amen. Amen.
Alisema atawafukuza, ondokeni kwangu hamjui kitu.
Hamkufanya lolote ile kwa sababu hamkumwabudu Mungu Yahweh. Kwa hiyo ni kama watu tu wanapoteza muda bure tu. Watumishi msimame, muamuke, mnapoteza muda bure.
Amen. Amen. Amen.
Mtakia kuambiwa ondoka kwangu sikujui. Sana na ole, angalia kazi zote ambazo unafanya. Unaamka asubuhi unaenda unafundisha watu, unasimama, lakini haujui ni kitu gani ambacho uko unafanya kwa sababu haumwabudu Mungu Yahweh. Kisha itafikia siku ya mwisho atakwambia hatukujui kwa sababu hakuyafanya mapenzi ya Mungu Yahweh. Amen. Hata Yesu unayemtegemea sema atakuokoa, atakukana pia na yeye.
Amen. Amen.
Atakwambia sikujui, lakini unaposimama kaja mapenzi ya Mungu Yahweh na atakusaidia.
Amen.
Yahweh aturehemu sana.
Amen.
Watumishi tusimame.
Amen.
Tusimame kabisa kwa kumwabudu Mungu Yahweh, jifunze kumwabudu Mungu Yahweh. Na atakubariki zaidi, atakuinua na utakuwa mtumishi wa nguvu. Sio watumishi tu wa kutaka cheo, unasimama mbele za watu, unajikunguta mbele za watu wakuone sijui ni nani, yote ni bure, vinaishia hapa hapa. Lakini tafuta kwanza maisha ya milele ndio ambayo itakusaidia sana, kwa sababu kule unaishi milele yote. Amina. Lakini hapa duniani tunaishi ni masekunde tu. Yahweh endelee kutusaidia sana.
Amen. Amen. Mm.
Amen. Tuenda kusoma tena kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 4.
Tunasoma Warumi mstari wa kwanza kusoma 4, inasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu Yesu Kristo mwana wetu. Amen.
Amen. Yahweh atukuzwe sana.
Amen.
Hapa anatuambia kuwa Yesu alikuja kudhihirishwa.
Amen.
Ni kipindi ambacho aliwezaga kufa, sasa akafufuliwa na Mungu Yahweh kwa sababu alitafuta uzima wa milele kwa nguvu sana. Aliutafuta na ndio maana alifufuliwa na kaurithi. Lakini asingeliutafuta, angelikuwa anasema na mimi Yesu mniabudu niko hapa. Kwa kweli angebakiaga hapa hapa chini ya jua.
Amen.
Asingeendaga sehemu yoyote ile. Lakini kwa sababu alijua siri na akafundishwa kuwa ni Mungu Yahweh tu peke yake. Na alijua kama ni yeye peke yake ndio tegemeo lake, msaada wake, kimbilio lake, kila kitu.
Amen.
Na ndio maana alikuwa anakuwa katika shida na mlilia.
Amen. Amen.
Akiona mkutano wako anakimbia, anaenda anaomba.
Amen.
Kwa sababu alikuwa anajua yeye peke yake ndio atamtia nguvu. Yeye mwenyewe asingeliweza lolote lile.
Amen. Amen.
Vyote alikuwa anafanya ni Mungu ndiye alikuwa anamwezesha.
Mm-hmm.
Yeye mwenyewe kwa akili zake za kibinadamu wala kwa nguvu zake ambazo alikuwa nazo za kibinadamu asingeweza lolote lile. Lakini kwa sababu yao alimbariki, akamtia nguvu, akamwezesha na akajitolea kwa kutafuta ule uzima wa milele.
Amen.
Alutafuta kwa nguvu sana, alutafuta kwa shida na ziki.
Amen. Amen. Amen.
Alikubali kuonekana kama ni maskini, lakini alikuwa anajua ni nini chenye anatafuta.
Amen.
Amen. Ukubali kudharauliwa na watu, watakuona hivyo wanakudharau, lakini jua ni kitu gani ambacho unatafuta.
Amen.
Sio kusifiwa na watu. Watu watakusifu, wanakutapa, lakini kumbe hakuna popote ambapo unaenda. Ukifa unabakia tu ni udongo tu hapa chini ya jua. Lakini afadhali unasifiwa kwa matendo mazuri ambayo yatakusaidia. Na wakati ndani yako hamna kitu. Wakristo tuamuke kwa kumsifu Mungu yao na kumwabudu. Tumtegemee peke yake na kushika sheria zake na kuendelea kumwangalia, kwa ni yeye peke yake tegemeo, ni yeye peke yake ambaye aliumba vitu vyote, na Yesu ni ndio mwalimuumba sisi wote. Malaika juu mbinguni wote ni yeye ndio aliumba, kila kitu ni Yahweh peke yake. Tukijua hivyo kweli na tutajinyenyekeza mbele zake na yeye ataweza kutusaidia.
Amen.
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 Amen. Tutaenda kusoma tena katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 39.
Tunasoma Mathayo 26 kusoma 39, tunasoma kwa jina la Yahweh. Inasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Amen.
Amen. Yahweh atukuzwe sana.
Amen.
Hapa tunaangalia kwa Yesu alikuwa anamtegemea Mungu yao kwa kila kitu.
Amen.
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 Hapa ni kipindi kwa katika shida, naona kama ziki inakaribia kuja. Alionaga hakuna mwingine mwenye nitamtegemea ni Mungu Yahweh tu, kwa sababu ndo anajua yote ambayo yatatendeka mahali hapa. Akamwambia kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama mimi, Nitakavyo, bali kama wewe utakavyo, kwa sababu alijua kwa Yahweh peke yake ndio muamuzi wa kila kitu. Amen. Yeye ndio alikuwa na uwezo wa kumuokoa na kumsaidia na kumtia nguvu, kwa sababu ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwake, lakini alijua kumlilia na kumtegemea ni Mungu Yahweh peke yake. Hakujiangalia sema ni mimi Yesu naponya wagonjwa nafufua wafu na mimi nitakuwa bouncer hapa nitajisimamisha. Hapana, alijua tu kutegemea na kulilia ni Mungu Yahweh peke yake, na ndio maana alimlilia, Baba yangu uniepushie kikombe hiki, lakini si kama mimi nitakavyo, jinsi wewe utakavyo na mapenzi yako yatimizwe.
Amen, amen, amen.
Maana Mungu ndo amue kila kitu, lakini hakujiamulia kitu kwa sababu alikuwa na uwezo wote ule ambaye alikuwa na uwezo wa kumsaidia pale ni Mungu Yahweh peke yake, na ndio maana alijinyenyekeza mpaka mauti. Amen. Yahweh aendelee kutubariki sana tunaposimama katika njia zake na kushika sheria zake na kumtegemea na kujinyenyekeza mbele yake, na atakubariki na utaona kabisa maisha yako yanabadilika.
Amen.
Na ukianza tu kumwabudu yeye peke yake, utaona kabisa hata na kiroho unabadilika kabisa, kwa sababu atakubariki, atakujaza roho wake na atakusaidia katika mapito yote ambayo uko unapitia. Hebu watu wengi wanafungwa hawajui, anajiona tu yuko na raha anaishi, lakini amefungwa makamba na makamba za ule mwovu shetani, za vizazi, za shida, matatizo, lakini anajiona niko sawa, kumbe ndani mwake kabisa ana matatizo mengi zaidi. Lakini unapojua tu Mungu Yahweh, na tena anakuonyesha siri zote za maisha yako, na utajiona anasema ndio kisi niko hivi, na itakusaidia sana kabisa. Usidanganyike na miujiza ambayo unaiona. Oh, waliponya viwete, watu wanasimama, watu wanafanya hivi na hivi, sio kitu. Tafuta uzima wa milele ndio wa maana zaidi.
Amen, amen, amen.
Uzima wa milele ndio utakusaidia, hapana kuangalia miujiza. Hata wewe mwenyewe unapomwomba Mungu Yahweh atakutendea miujiza. Amen. Kama unajua tu kumheshimu na kuenenda katika sheria zake tu, atakutendea miujiza. Amen.
Amen.
Tena kuangalia tena katika kitabu cha Matendo sura 2:22. Tuangalie jinsi gani mitume wa Yesu walisema. Je, walikuwa wanamshika Yesu kama Mungu ama walijua kama ni Mungu yeye peke yake ndiye aliweza
Tunasoma 22, tunasoma kwa jina la Yahweh, inasema: enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Amen.
Amen. Yahweh atukuzwe sana.
Amen.
Maandiko iko wazi, hawa ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanawaambia watu kuwa Yesu alidhihirishwa na Mungu kwa miujiza na maishara.
Amen.
Walipenda kuonesha kama ni Mungu yeye ndiye alimwezesha Yesu kila kitu ambacho alikitenda. Na ndio maana Yesu alikuwa akiombea mgonjwa, mgonjwa akipona watu wanamsifu ni Mungu Yahweh. Walikuwa wamsifu Yesu, ase Yesu tunakusifu ndio umemponya mgonjwa. Hapana, walikuwa wanamtukuza Mungu kwa sababu walikuwa wanamjua kuwa Yahweh peke yake ndio mponyaji na Yesu ni mtumwa ambaye alitumwa. Na ndio maana walikuwa wanamshukuru Mungu Yahweh, wanamtukuza, wanamwimbia, wanaona kama anawatendea mambo makubwa ya ajabu.
Amen, amen.
Jua nini? Walijua siri kuwa Yesu alikuwa ametumwa tu. Hana uwezo wote wa kusema anaweza akafanya vile alikuwa anafanya bila Mungu Yahweh kumwezesha. Yote ambayo ameyatenda ni Mungu yeye ndiye alifanya vyote, kumdhihirisha hapa chini ya jua ni Mungu yeye ndiye vile vyote ni yeye mwenyewe ndio alipanga na akatimiza yote.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tujifunze kumwabudu Mungu Yahweh.
Amen.
Yeye pekee ndio kuna uwezo wa kutupatia maisha ya milele. Yesu ana uwezo, alikataa, mimi sina uwezo huo. Ni Mungu Yahweh peke yake ndio kuna uwezo huo. Hapana kudanganya watu, kuwafariji, jina la Yesu litakupa maisha ya milele. Hakuna, tuna jina moja tu ambayo ni Yahweh, ambaye aliziumba mbingu na nchi. Ndio jina pekee la kutukomboa na kutupatia maisha ya milele. Yeye ndio kuna uwezo, anatuazima pumzi, anatulisha, anatulinda.
Amen, amen, amen.
Huyo tu ndio kuna uwezo wa yote. Unaweza kuwa unafikiri uko unaabudu Yesu, unaona maisha na miujiza, hujui ni kitu gani kinapita pale katikati.
Amen.
Lakini unapomwabudu Mungu yao utajua siri na atakufundisha, atakuongoza.
Amen, amen.
Simama kwa kumwabudu huyu Mungu ambaye yuko hai, ambaye anatuwezesha, ule Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ule Mungu ambaye aliongoza wana wa Israeli, na ndio Mungu ambaye anatuongoza na leo sisi wana Safinaah, na ataongoza na mataifa yote.
Amen, amen.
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 Ataongoza na Wakristo wote, ataongoza na watu wote, kwa sababu sote anatupenda, ni mali yake na sote ni kazi ya mikono yake.
Amen.
Anatuonea huruma, na ndio maana ametupatia neema hii ya kusema kwa tuamuke tumjue tena kama jinsi alitumaga Yesu, anarudia tena watu tena waamuke, tusimame kwa kumwabudu yeye peke yake. Amen.
Amen.
Amen. Tena Na kusoma tena kitabu cha Matendo 10:38.
Tunasoma Matendo 10 kusoma 38 nasema, tunasoma kwa jina la Yahweh. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Amen.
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 Yahweh atukuzwe sana. Hapa tunaambiwa kuwa Mungu yao alimpaka Yesu mafuta na akamsaidia kwa miujiza yote ambayo aliyatenda, na neno alikuwa nenda anahubiri, yeye ndo alikuwa anamsaidia.
Amen.
Sasa kama uko unategemea mwanadamu mwenzako ambaye alibarikiwa, ambaye gisi na wewe unaweza ukabarikiwa, kwa kweli ni kama unapoteza muda bure. Na wewe jinyenyekeze mbele za Mungu yao, atakubariki. Utatenda na wewe maisha, utaombea watu na wanapona. Utasimama na kutangaza neno kabisa, na mataifa wanasema kweli huyu anasimama na Mungu ambaye yuko hai. Amen. Usimtegemee Yesu. Alibarikiwa. Alipewa vyote ambavyo alikuwa navyo, ni Mungu ya peke yake ndo alimbariki. Kazi zote ambazo alizifanya ni Mungu yao ndo alimbariki. Kwa hiyo hana uwezo wa kukupa maisha ya milele. Hapana kudanganyika ndugu yangu. Usidanganyike kamwe kabisa. Yesu ana uwezo wa kukupatia maisha ya milele. Ni Mungu yeye peke yake, kwa sababu yeye alipewa. Mtu kama anapewa hana ule uwezo wa kusema na yeye anaweza akakubariki, kwa sababu alipewa. Na wewe lazima umwabudu ule ambaye alimpa ili na wewe akupe. Amen. Ukimwabudu ule ambaye alimbariki yeye, na yeye atakubariki wewe. Lazima tusimame tu kwa msingi wa kumwabudu Mungu yawe peke yake, na tutaona na maisha yetu ya kiroho hata kimwili yatabadilika kabisa.
Amen.
Utaona hata na vita vinakusumbua usiku na mchana, kwa sababu shetani hawaacha. Mara anapoona mtu unaokoka, anafoka na kuja na moto. Lakini unaposimama tu kwa kusema niko na Mungu ambaye yuko juu ya ambaye yuko juu hata wewe shetani anayejiinua, ambaye yuko juu ya wengine wote wanaojiinua.
Amen.
Kwa kweli na utaona na imani yako na itasonga mbele, na Mungu hawezi kukuacha kamwe. Lazima atasimama na kupigana, na utauona mkono wake wa ajabu. Kama kisa alipasua bahari ya Shamu, matendo yote ya ajabu na kwetu pia atayatenda. Lakini kilichopo tu ni kusimama na kumwabudu peke yake na kumtegemea na kujua kwa peke yake ndo anaweza kutupatia maisha ya milele. Hakuna kiumbe chochote kingine kile. Amen.
Amen.
Amen. Tena kuangalia kitabu cha Luka. Luka tena tunasoma verse moja moja. Luka 10:17 mpaka 21.
Tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu 17 kusoma
Mpaka 21. Tena unasoma moya moya, moya moya.
10 ni 10.
Tena unasoma moya moya unasoma.
Luka Mtakatifu 10 kusoma 17 mpaka 21, tutasoma verse moja moja. Inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Hapa ni kipindi Yesu alikuwa amewatuma wanafunzi wake, aliwatuma waende wanaponya watu, waende wanatangaza na neno pia. Wakarudi wakaja kumwambia, kule tulifika tulifanya miujiza, tulifanya maajabu, mapepo yalitutii, watu wakapona, na kwa jina lako tulifanya hivyo. Tuendelee.
Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Aliwaambia tena, nilimuona shetani ameanguka kutoka mbinguni kama vile umeme, kwa sababu ya zile kazi zenye wale mitume wake walienda wakafanya, wakaponya watu, wakafanya hivi na hivi, lakini walikuwa wanajua pengine ni ile jina ya Yesu ndio ilituma vile vitu vyote vinapitika hivyo. Tuendelee.
Amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hapo aliwaambia kwa alikuwa amewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka, na alikuwa amewapa uwezo kuwa hakuna kitu chochote kile ambacho kingewazuru wao kwa sababu ya ile baraka ambayo alikuwa amewapa.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Amen. Yesu Alitambua kitu kimoja, akawaambia msifurahi kwa sababu mlienda kule mkafanya miujiza, mapepo yakawatii, watu wakapona. Hapana, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amen.
Amen. Amen.
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, na kushukuru Baba Yahweh wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafungulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Amen.
Amen. Yahweh atukuzwe sana. Pamoja na wale mitume kuja kumwambia Yesu habari za yote ambao waliyatenda, au kwa jina lako tuliponya, tulihubiri, tulifanya hivi na hivi. Lakini Yesu alijua siri moja kuwa alingekuwa na uwezo wa kufanya hayo yote. Amen. Na ndio maana alipiga magoti akasema, Yahweh Baba, asante, ninakushukuru kwa sababu uliwaficha wenye hekima na maarifa, kuwajulisha hawa watoto wadogo. Amen. Kwa sababu alijua kuwa yale yote ambayo waliyatenda pale ni Mungu Yahweh ndio aliwezesha yote. Ye jina lake lilikuwa halina uwezo wa kusema eti litawaponya wale watu wala litafanya miujiza na maishara.
Amen. Amen.
Pana. Alijua kuwa yale yote ambayo yalifanyika pale ni mkono wa Mungu Yahweh ulikuwa pale. Na ni yeye peke yake ndio alifanya yale yote, kwa sababu yeye mwenyewe Yesu alijua kuwa hana uwezo wowote ule, lakini anapotuma watu vile na anajua kuwa yao ataendelea kuwatangulia. Amen. Kwa sababu ni mtumishi wake, anapoambia mwende kule na anawatakia baraka, anajua kuwa yao atawashushia zile baraka.
Amen.
Lakini kwa kusema eti jina la Yesu ndio liliponya, ndio lilifanya kila kitu, wenyewe walizani vile, lakini Yesu alimshukuru Mungu Baba Yahweh kwa sababu alijua kuwa ni yeye ndio ameyatenda yale, sio Yesu yeye.
Amen.
Ingelikuwa eti ni yeye mwenyewe ndio alisema na mimi ndio nilifanya hivi, angejisifu, angesema kabisa jina langu liko na nguvu, niliponya. Lakini alikimbilia kwa Mungu Yahweh na kusema asante. Amen.
Amen.
Unaposema asante, maana unajua kama kuko mtu ambaye alikufanyia kitu kizuri kenye ulifurahia. Wewe ukasema asante na ni wewe mwenyewe ndio umejifanyia pale. Lazima kama kuko kitu kenye walikufanyia ndio utasema ninashukuru sana kabisa. Na ndio maana najua kwa ni Mungu yeye peke yake ndio aliyafanya yale. Na ndio maana wale mitume wake walienda wakafanya yale yote kule. Mungu yao alikuwa pamoja nao, akawashushia nguvu yake, wakaponya, wakatangaza kitu. Amen. Na ndio maana aliwaambia msifurahi kwa sababu ni mapepo iliwatina hivi, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Huko ambaye ameandika ni Mungu Yahweh. Angesemaga eti mfurahi kwa sababu mimi nimeandika majina yenu mbinguni, lakini amesema kwa sababu yameandikwa. Amen. Kwa sababu Mungu yeye peke yake ndio ana uwezo wa kupatia mtu maisha ya milele. Amen. Mungu yeye peke yake ndio kuna uwezo wa kusaidia mtu yote.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna mwanadamu ambaye kuna uwezo juu ya maisha ya mwenzake. Usidanganyike na mtu anakudanganya tu na miujiza, tunaona hivi hivi na macho na unafurahi. Lakini kumbuka, je, ukifa leo utaenda wapi?
Mm-hmm.
Mwabudu Mungu yeye peke yake ndio atakusaidia kupatia uzima wa milele. Sisi ni wapitaji, tuangalie ni wapendwa wangapi walishatuacha.
Amen.
Ni ndugu wangapi walishatuacha? Je, walienda wapi? Na wewe ukijiuliza hicho kitu utajua kumtafuta Mungu Yahweh. Amen. Kwa sababu ni yeye peke yake anatupatia uzima wa milele.
Amen.
Yesu ana uwezo wa kutupatia uzima wa milele.
Amen.
Ingelikuwa iko na uwezo, angekuwa anajitegemea peke yake. Lakini alikuwa akiwa na shida, anamkimbilia ni Mungu Yahweh, anamlilia. Akiwa iko na tatizo na kuomba, alikuwa anaomba sana. Wakristo wengi hatukwagi tunaomba. Wakristo wengi wanaombaga ni dimashe mkanisa tunaomba ni baba mara mwana anarudia. Lakini Yesu alikuwa anaomba kila siku. Kila saa alikuwa anaomba. Akijisikia kuomba naenda mbio anaomba. Kwa sababu alijua bila kumuomba Mungu Yahweh hakuna neno lake, hakuna chochote kila uwezo kama Mkristo kama. Lakini kama unajiita uko Mkristo kabisa, simama kwa kumwabudu Mungu na kumuomba. Kwa na tabia ya kumuomba Mungu na kusoma neno lake. Itatusaidia sana. Amen.
Amen.
Tena kuangalia kitabu chetu cha mwisho katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 10, 12, 13.
Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 kusoma 12 mpaka 13. Tunasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, na sasa Israeli, Yahweh Mungu wako anataka nini kwako, ili umchee Yahweh Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Yahweh kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Yahweh na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uweri.
Amen.
Amen.
Yahweh atukuzwe sana. Hichi kipindi ilikuwa ni kipindi cha Israel, lakini leo ni kwetu sisi wa Kristo. Yao Mungu wetu anataka nini? Tujue kumwabudu yeye peke yake ili tupate uheri.
Amen, amen, amen.
Uheri ni yale maisha ya milele. Uwe salama na Mungu wako. Hapana kujenga uadui na Mungu wako kwa kutokumwabudu. Ni sasa mtu unaabudu miungu ukiabudu kiumbe chake.
Amen, amen.
Ni sasa mtu unaabudu na sanamu. Lakini unaposimama kwa kusema mimi nakuabudu peke yako Mungu uliyeniumba. Mungu ambaye uliumba mbingu na nchi na ambao una uwezo wa maisha yangu. Na ni kweli utaona nyumba yako itabarikiwa, utaona maisha yako yatabadilika. Na yawe Mungu peke yake atakuongoza na atakutia nguvu. Hata katika utumishi wako ambao uko nao, Mungu atakuongoza. Kwa kweli tujitahidi, hata watumishi msimame kwa msingi wa kufundisha watu kujua kumwabudu Mungu yawe peke yake. Sio baraka tu, baraka sio kitu. Baraka utabarikiwa, lakini kwanza ujue kumwabudu huyu Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliyemuongoza Musa, Mungu aliyemuongoza Aroni, Mungu aliyeongoza manabii, ndio Mungu ambaye tunapaswa kumwabudu. Hapana Yesu hana uwezo wa kupatia uzima wa milele.
Amen.
Simama kwa kumtumikia huyu Mungu na kumpenda.
Amen. Amen. Amen.
Unapopenda kitu lazima utakishika na mikono miwili, utakibembeleza. Unakutaka hata mtu ukipenda nguo, unakuwa unaipenda, unaithamini sana, unaweka hata pale kwenyewe haiwezi ikachafuka.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nasi tukimpenda Mungu Yahweh, hatutapenda kumchanganya na kiumbe chochote kile. Tukimpenda Mungu Yahweh, lazima tutajinyenyekeza kwa ajili apate kutuongoza.
Amen.
Ni kwetu kila mtu kujioji na kusoma neno la Mungu Yahweh ili msimame kadri ya mapenzi yake na jinsi yeye mwenyewe anapenda.
Amen.
Amen. Na atawaongoza kabisa na atawasaidia. Maneno haya yabaki kwenu na kwangu, na tuyafanyie kazi, tusome neno, itapata kutusaidia sana. Amen.
Amen.